Nimeomba bastola kama sheria inaruhusu, sijapewa mpaka leo. Kwa hivyo naomba serikali kama kuna uwezekano nipewe bastola.
Kweli hali hairidhishi, hali hairidhishi kuanzia sehemu ambayo tunaingilia barabara hadi kufika hii sehemu. Siku za mvua kali watu hawezi kuja kufika huko, lakini ikizungumza kwamba hali hairidhishi kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya juhudi kubwa sana kwenye hii nchi. Ina maana hii sehemu ambayo ya machinjio inahitajika kuboreshwa, na mimi nitakaa na wizara husika Jumatatu kuwafuata ofisini tuhakikishe kwa haraka sana tu hili eneo la machinjio liweze kubadilika. Zanzibar iko mbele kimaendeleo, hatuwezi sisi Zanzibar tukawa na eneo la machinjio la serikali kama hili. Kwa hivyo nitakaa na wizara husika maalum tujue nini tunaanza, tuweze kupata wafadhili hata eneo kubwa zaidi, ili tuende na sehemu ya kuchinja ya kisasa, si hii tena.
Tunathubutu kusema hivyo kwamba tuna asilimia kubwa sana ya kuzalisha nyama ambayo haina vigezo kwa usalama wa afya za mlaji, kwa sababu ya hapo tu tunapochinjia. Kuna procedure nyingi zinataka zifuatwe kabla ya yule ng'ombe kuchinjwa hadi kuja kufika kukaguliwa na maafisa mifugo, lakini zote haziwezi kufuatwa kwa sababu tu hatuna sehemu za kufanyia hiyo kazi. Ng'ombe anaingia moja kwa moja, anakuja kuchinjwa hapo chini, hapo hapo anachunwa, hapo hapo nyama inatolewa, inapachikwa hapo kwenye hizi rails unazoziona juu kwa lengo la kuja kukagua na kusubiria nyama kuondoka. Kwa ufupi, hatuna haja ya kudiscuss zaidi kuhusu hili chinjio. Chinjio Zanzibar hatuna la kisasa.
Ili ukiangalia kama ili bati wakati wa mvua linabuja, kukiwa na mvua ina maana kama sehemu zile zinavuja nyama, saa zingine zinavujiwa. Kwa hiyo usalama wa nyama unakuwa sio mzuri zaidi. Na sisi zaidi tunachohitaji tupatiwe chinjio lingine lenye kuridhisha la kisasa, ambayo tuweze hata kama tukiingiza wanyama wetu tukichinja, ina maana ikawa inaridhisha zaidi tukiwa na chinjio la kisasa.
Jina langu Makungu Amadi Makungu, mfanyakazi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Makungu Amadi Makungu ni mfanyakazi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mimi ni mlinzi, naweza kusema nalinda kuliko miaka 25 kama si kidogo. Lakini katika ulinzi wetu kuna changamoto nyingi. Kwanza, eneo la karantini ni chafu. La pili, tunapata changamoto ng'ombe wanaibiwa. Na wakiibiwa ng'ombe tunalipa sisi wafanyakazi, na vigezo vipo. Vile vile katika kazi zangu mimi ninofanya, nakagua maeneo ya karantini palipovamiwa, ina maana mimi nitoe ripoti, lakini changamoto ninazopata humo, mimi ni adui na nishafika kupigwa, lakini mpaka leo nashangaa, nimekwenda Fumba, hatua iliyochukuliwa sijaridhika nayo. Nimekwenda kwa katibu mkuu, ikapelekwa barua kule, nikaambiwa kesi mahakamani. Huu unakaribia mwezi wa 5.